Ehe. Wewe ndugu yangu, mbona mimi sielewi?
Aha.
Kwenye peji ya ofisi umeandika nini? Wewe hivi ni marketing au ni mtu gani? Kwa sababu hata kama ni wateja wanafika, lakini wanakuja na maelekezo tofauti.
Mimi ni mtu wa marketing kama nilivyokuambia, na niliomba ajira kwa sababu hii kazi naiweza.
Nachokuuliza umenielewa?
Ehe.
Umeandika nini kwenye peji?
Cha kwanza lengo langu, naomba nitaje lengo. Nataka engagement, page yetu kwanza ichangamke. Cha pili, ofisi ichangamke. Sawa.
Sasa wateja wanaokuja mimi sasa mtu anacheka hivi.
Usicheke bosi, usicheke bosi. Bosi usicheke. Sasa unajua unanichanganya unavyocheka.
Ndugu yangu nakuheshimu, sawa?
Sawa sawa.
Nimesoma documents ndio maana ukapata kazi.
Sawa.
Ninachokuuliza kwa mara nyingine, kwa sababu wateja wanaokuja pale wanakuja na maelekezo tofauti.
Sawa, mimi nilichoandika pale nimeandika kwamba sisi hapa tunagawa huduma ya massage. Sawa. Kwamba tunalainisha miili ya watu.
Sisi kina nani?
Full body na body to body.
Sisi ni kina nani umeandika?
Sisi ni Sky Motors, sawa. Wasambazaji wa nani, yani free delivery ya massage. Ukitaka tunakufuata kwako, ukitaka uje hapa.
Sasa unaona ulivyokuwa mpumbavu? Si unaona ulivyokuwa mpumbavu? Wewe kutoka kwenye hiyo Sky, kutoka kwenye Motors mpaka kwenye massage. Ina maana mtu anapiga hesabu za haraka haraka kwamba hata kama na 2000 bora ajinyime mchana aje kwenye massage. Body to body umeandika 2000. Hivi kweli hata basi ungeandika hata bei reasonable.
Mimi nilichotaka tuwachanganye wateja. Mtu akija anataka massage, tunamwambia wewe unataka massage, kwa nini hiyo usinunue gari hapa kwetu Sky Motors? Kwa nini usilete gari lako garage? Yaani tunambadilikia, anaona aibu, akishaona aibu kwa kuja kwa ajili ya massage, anabadilisha, ananunua gari.
Sasa ndo nataka nikuulize. Ndo nataka nikuulize hata kama ungekuwa ni wewe mtu mzima, umeona tangazo limeandika massage.
Na
Mtu uende na vibe la massage. Unajua vibe la massage? Unajua mtu mpaka anapata mzuka wa kwenda kwenye massage, unakuta mwili umejisikiaje? Hiyo massage ambayo umeandika wewe pale, umeandika body to body shilingi 2000. Haya, hiyo mtu anapo ndo nasema
Si ndio kumchanganya mteja. Umeona nilivyokandamiza ubunifu?
sasa umekandamiza ubunifu gani?
Nimevyogonga na ubunifu.
Ndo nakuuliza sasa, nakuuliza mtu anatoka na vibe kwamba hapa anaenda kukutana na body to body ya 2000.
Alafu tuna
Wewe ukampe gari, huyo mtu mtaelewana. Ndio maana wateja wanakuja, mtu unamuelezea habari za magari anakasirika.
yaani
Unaona sehemu unakuta kavimbisha sehemu, mara kavimbisha mashavu.
si ndio nikawa hapa nakwambia tokea muda mrefu kwamba si tunachofanya tunawachamba, tunaambia hello babu we, ulitaka ufanye massage badala ununue gari unalo babu, badala ulete gari lako garage unalo babu, massage ya kufanya nini? Wewe ni Mkristo, je wewe ni Muislamu? Hiyo ni aibu. Anaona aibu, anachukua gari. Kwa marketing is strategy. Marketing ni jinsi unavyofanya mwenyewe. Nilisoma vitabu vya watu wengi kama vya cha Mark Zuckerberg, ameelezea marketing kwa undani zaidi. Ukiangalia Bill Gates, marketing amegusa kwa undani zaidi. Ukiangalia vitabu vya nani,
Kwa hiyo Bill Gates na huyo Mark Zuckerberg ndo alisema sasa waite watu kwenye massage wauzie magari.
wanasema kwamba danganya wao wauzie hichi.
Wanasema ndo nasemaje sasa?
Ndio maana hata mimi nilikuwa na ofisi yangu inaitwa Mpimbwe Pharmacy. Tulikuwa tunauzaga nani nyanya, viberiti na watu tukapata wateja, lakini biashara haikuwa vizuri.
Kwa hiyo mtu anakuja mgonjwa unampa kiberiti. Hivi kweli wewe unaona ina make sense?
Yaani anawasha magonjwa yani.
Sasa mimi naomba tusikilizane.
Sawa.
Hatukatai ubunifu hauna mipaka, lakini wewe umevuka mipaka.
Yaani
Ubunifu umeuvuka mipaka.
wa kwangu.
Ubunifu wako. Sisi kama
Kwa naongezwa mshahara. Mshahara naona naenda kuvuka mipaka. Asante. Sina cha kukulipa. Mama yangu anaumwa kijijini. Itakuwa ni furaha yani ukinibariki mimi umembariki mama yangu. Asante kwa kweli.
basi mlete afanye massage.
Nani? Bimdash.
Sasa si ndio umeng'ang'ania? Sisi Sky Motors tumekwambia tunashughulika na nini na nini ubrandi.
Kwamba hapa kwanza ni garage, sawa? Tuna account kwamba tunafanya garage, lakini pia mtu akitaka magari kutoka nje, magari tuko nayo pale ofisini, sawa? Sasa naomba kashangaa simu za asubuhi asubuhi
Kwa wateja inatakiwa uambie kuhusu nini?
kwamba tunauza magari, pia tunatengeneza magari aina zote.
Wewe unawaambia nini?
Massage body to body. Ndio inatolewa.
Utawafanyia wewe wa kiume.
Hiyo itakuwa ngumu. Ni mbaya kidogo hiyo.
Sasa unajisikiaje mwanaume mwenzio anakuja anakufuata wewe anakwambia nataka body to body?
Nitamwashia moto.
Wakati umeandika wewe.
Na hasira za karibu nitamwashia moto mimi.
Yeye mwenyewe ana hasira hizo hizo za moto.
Yeye mwenyewe. Kweli hapo bosi tumejichanganya. Hapo kweli tukubali tumekosea.
Sio tumejichanganya. Na nani?
Yaani tukubali sisi wenyewe tushikane mkono. Bosi, hapo tumekosea. Hapo tumevalanga, yani tumeavaba.
Na nani sasa?
Yaani sisi tumeavaba sisi kama Sky Motors, hapo tumekosea.
So unaona unapoleta utoto kazini.
Nini? Sasa bosi, yaani mimi unachonichanganya ni hichi kicheko. Sasa unacheka nini hapa? Yaani kinachokuchekesha mpaka tabasamu halikauki hapa.
Hapa usoni, yani ni nini kinachokuchekeshacho? Kipi kikuchekeshacho bosi?
Kwa hiyo kwa upumbavu wote mimi hapa ndo unaona nachekelewa.
Sasa unacheka nini? Yaani mimi hapa ndo unaponiacha wewe. Sasa unacheka nini? Ni wewe bwana, unacheka nini hapo? Yaani kukupa tu fursa umecheka hivyo. Yaani bosi bwana. Wewe usicheke wewe, unaniona kingwendu.
Matias, nitafutie mtu wa marketing.